Kila mmoja ameelewa. Kuna ambaye hajaelewa? Eti kuna mtu ambaye hajaelewa kuzaliwa mara ya pili? Ni wewe kupungua, Yesu aongezeke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua binadamu sisi ni wabinafsi sana. Na ndio maana badala ya kumuonyesha Yesu, badala ya wewe kushuka ili Yesu aonekane, wewe ndio unajipandisha, unajitutumua. Sasa kuzaliwa mara ya pili ni wewe kupungua na Yesu kuongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho watu wengi hatuna. Hatumruhusu Yesu atawale, haturuhusu Yesu aongezeke kwenye maisha yetu. Matokeo yake ubinadamu wetu na yale tunayoyataka sisi ndio tunayoyapa kipaumbele. Hatumpi nafasi Yesu kwenye maisha yetu. Ndio hicho shida inayoleta kwamba tusizaliwe mara ya pili. Unaweza ukaokoka kweli. Kuna watu wengi wameokoka, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini Yesu hajaongezeka kwao. Matokeo yake wao wamekuwa ni waongeaji wa mambo yao, wamekuwa wakiendelea na tabia zao. Yesu hajaongezeka kwao, bali kila itwapo leo yeye ndiye anayeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa nawaambia watu kwamba wokovu unaenda pamoja na mabadiliko. Mtu aliyeokoka lazima abadilike. Na kwa nini badiliko linakuja kwenye maisha yako? Kwa sababu wewe unapungua, bali Yesu anafanya nini? Anaongezeka kwako. Yesu ndiye anayeleta badiliko katika utu wako wa ndani. Pale utakapomruhusu Yesu aongezeke, na wewe ufanye nini? Upungue. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Wewe upungue, tabia zako zipungue, ubinadamu wako upungue. Mwimbaji, ningewapa muda mrefu sana wa kusikiliza. Mwimbaji ametoa ufafanuzi sana. Anasema hata ninapoimba naomba Yesu uongezeke katika uimbaji wangu, ila mimi nipungue. Nisiimbe kibinadamu mno, bali niimbe kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalo tatizo hilo kanisani. Ndio maana mimi naomba niwaambie hivi, kanisani tungekuwa wote tunakuwa kupitia kufika level moja. Yaani washirika wote wangekuwa wanafanana. Lakini kwa nini hatufanani kiroho chetu? Ni kwa sababu wengi wanaongezeka wao, alafu Yesu anafanya nini? Anapungua. Lakini kama wote tungempa Yesu nafasi aongezeke kwenye maisha yetu, tungekuwa tunakuwa na kupiga hatua kubwa sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi naomba nikuambie, ongea ongea yako haijabadilika, unaongea vile vile ulivyokuwa unaongea kabla haujaokoka. Unajua ni kwa sababu gani? Yesu hajaongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea vile vile kama ulivyokuwa unaongea zamani. Kutembea kwako unatembea vile vile. Jamani, tunasikia watu walimwambia Petro kwamba hakika wewe ni mmojawapo wa wanafunzi wake huyu. Hata kutembea kwako unatembea kama wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunatembea kama Yesu? Hatujampa nafasi Yesu aongezeke kwenye maisha yetu. Badala ya Yesu kuongezeka, Yesu anazidi kupungua. Ulikuja hapa mbele ukaongozwa sala ya toba kwa mbwembwe, na mwanzoni ulionyesha dalili za wokovu, mwanzoni ulionyesha kupungua, lakini baadaye ukaanza kuongezeka wewe, na yule Yesu uliyempa nafasi ukaanza kumpunguza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo shida. Hatukui kiroho, hatupigi hatua kwa sababu sisi ndio Unaoongezeka, bali Yesu anapungua kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari. Tafakari tu wewe mwenyewe binafsi. Je, Yesu anaongezeka kwenye maisha yako? Muulize jirani yako. Muulize jirani yako aliyekaa naye karibu. Mwambie, hivi ni kweli Yesu anaongezeka kwenye maisha yako?